Kwenye Kiarabu tunaposoma zote hizi hamna irabu hata moja. Hii sauti ya hii ni nini? U. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika somo letu la tano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kuwa tena pamoja baada ya somo refu la nne. Natumai kwa sasa kwa sehemu hii itakuwa mwanafunzi kisha fahamu vizuri jinsi ya herufi zilivyo, zinapo majina yake, sauti yake na zinapobadilika kutoka kwenye herufi kubwa kuwa herufi ndogo. Kwa hivyo kwa sasa hivi masomo yetu yalobaki, ikiwa mwanafunzi kishafika hatua ya somo la nne kishamaliza, masomo yanayobaki yote yanakuwa ni mepesi, tena ni mepesi sana. Ufahamisho wake ni mfupi na mwanafunzi atakwenda taratibu kiulaini kabisa na wewe. Okay. Kwa hiyo kabla hatujaanza somo letu, inshallah nataka labda tukumbushane kitu kimoja, hususan kwa watu wanaoanza kuingia, wale wapya ndio kwanza wanaopata ya masomo. Ningeshauri kwamba tungeanza somo hatua kwa hatua, tufate kwa mpangilio, usianze katikati. Kama umekwenda tu umesoma somo la pili au la tatu, litakubabaisha. Ikiwa hujui somo la kwanza na la pili lilikuwa vipi, ukianza kwenye somo la tatu, ukianza kwenye somo la pili au ukaja kwenye somo la nne tu, linaweza likakubabaisha. Lengo la masomo haya ni lengo la masomo ni kufanya wepesi, kuondoa ubabaifu. Kwa hivyo tukiwa tutaanza katikati ya masomo, umekuja umeanza kwenye somo la tatu, la pili au somo la nne, bila kuanza nyuma, itakuwa ni usumbufu kidogo, hutofahamu au itakubabaisha. Maelezo utafahamu maelezo, lakini itakuwa kidogo kutakuwa kuna ubabaifu wa ufahamu inshallah. Na ndio maana mtakuta kwamba huu mwongozo, hizi karatasi siziweki kwa watu kudownload, kwa sababu sitaki mtu akawa na mwongozo wa sita, maelezo ya somo la sita na la saba, sababu ndio kibinadamu tulivyo, tunataka kupeleka mbele kila kitu, unataka kuona mwisho itatokea vipi. Sasa ukifanya hivyo unakuwa unajizonga. Ndio maana mnakuta hizi zipo zote tayari, lakini nakuwa natoa kwa kila somo. Somo likitoka ndo nakuwekea na hizi, ili tusijibabaishe ukaenda ukataka ukaingia kwenye somo jingine kabla hujapita somo la nyuma, utajichanganya. Kwa hivyo hilo ni moja wapo nimependa labda tukumbushane ili kwa kuondoa huo ubabaifu. Sawa, kwa hivyo tunakwenda kwenye somo letu la tano. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Somo letu la tano, kama kwenye mwongozo mtaona kwamba ni rahisi, tunazungumza alama za irabu. Hapa tunataka mwanafunzi afahamishwe kwamba katika kila lugha, ili kupata maneno katika lugha nyingi ni lazima irabu zitumike. Unaposema maneno tunayozungumza mama, baba, mimi na kwenda, lazima irabu zitumike. Hakuna lugha ya zitakuwepo lugha, lakini kwa lugha tunazozifahamu, lugha maarufu tunazozungumza, kwa mifano yetu ya lugha zetu sisi Kiswahili, lugha tunazosikia za watu za Kizungu, za Kifaransa, ni lazima kuwe na irabu. Hakuna herufi zinazosomwa, hakuna lugha inayotamkwa m, d, t, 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 no. Lazima kuwe na m, ma. Kutakuwa kuna, ukisema ma ina maana ni herufi mbili, maneno mawili uliotamka ni sauti mbili, kwa hivyo moja ni kitu kingine, cha kingine ni irabu. Kwa hivyo hapo mwanafunzi kwanza afahamishwe kwamba ili maneno tupate maneno lazima kutumike na irabu. Tunakwenda kwamba mwanafunzi mfahamishe kwamba hizi kwenye Kiswahili au Kizungu irabu zimechanganywa. Katika ukisema alphabet za Kiswahili, kwa hivyo utakuta imeanza na A, B au ni A, B, C Kiswahili. Kwa hivyo hizi zimechanganywa, kuna consonant na irabu, ambazo hizi ni irabu E.
Ni irabu. Utakwenda ukuta I ni irabu na O ni irabu mpaka U ni irabu. Okay? Sasa mwanafunzi hapo unamwambia katika Kiarabu tuliposoma alif, kuanzia alif, ba, ta mpaka unafika ya, hapa hakuna irabu hata moja. Tofauti na alfabeti za Kizungu au za Kiswahili, ndani ya zile alfabeti tayari irabu zimo. Kwenye Kiarabu tunaposoma zote hizi hamna irabu hata moja. Hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa hakuna irabu. Unamwambia mwanafunzi hapa hakuna irabu, sio kama za Kizungu. Za Kizungu tayari irabu zimechanganywa mle mle. Kwenye Kiarabu hakuna. Kwenye hizi tulizozisoma mpaka sasa hivi hatujaona irabu, sababu Waarabu herufi zake na irabu ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye kitu ambacho wanafunzi wamekizoea, kitu walichokizoea au ambacho tayari wanakijua, kwa wale waliokuwa wakijua, wanaojua ni katika Kiswahili au Kizungu kuna irabu, watoto wanakuwa wanajua. Ukimwandikia hizi, ukimuuliza hizi nini, atakwambia hizo ni irabu. Kwa hivyo katika kuna irabu na konsonanti. Konsonanti Kiswahili, sijui kama hilo neno bado halijatafutiwa neno lake la Kiswahili, maana kila kitu kinabadilishwa, cha kukopa tunabadilisha, siku hizi tunaita majina. Kwa hivyo sijui, kwa ninavyofahamu mimi, mpaka ninavyofahamu mimi bado tunaita hizi zinabaki tunaita konsonanti Kiswahili. Kwa hivyo kuna konsonanti na irabu. Kwa hivyo katika hizi ukimuuliza mwanafunzi alikuwa akishajua atakwambia hizo ni irabu. Kwa hivyo katika Kiarabu, katika herufi zetu tulizosoma mpaka sasa hivi ni konsonanti peke yake. Sasa tunataka kuzitazama irabu. Kwa ufupi, mnamfahamisha mwanafunzi kwamba irabu za Kiarabu na hizi za Kizungu ziko ni sawa sawa, ufanyaji kazi wake ni sawa sawa, tofauti itakuwa majina tu. Na ubora zaidi au uzuri zaidi kwa hapa ni kwamba kwenye Kiarabu hizi irabu zimepunguzwa. Kwenye Kiarabu zimepunguzwa, kwenye Kiswahili tuna hizo. Kwa hiyo ukimwambia mtoto okay, kwenye Kiswahili, kwenye Kiarabu hapa hii ni a, anajua mtoto ni a, hii ni sauti a. Kwa Kiswahili, kwa wale wasoma Kiswahili, zinaitwa ni herufi ambazo unaachia hewa itoke, hakuna kiungo katika mdomo wako unaogusana ukisema, tofauti na ukisema hizi B, kwamba mdomo ukutane, D ugandamishe vitu. Hizi ni sauti ambazo zinatoka, unaachia hewa itoke bila kuzuiwa. Kusema a, e, i, o, u, maana unaachia. Kwa hivyo hii ni sauti ambayo unaachia tu mdomo, ukitoa hapa a inatoka. Kwa hivyo hii ni a kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Pia kwenye Kiarabu hii hapa, hii inaitwa a kwa Kizungu au e, no, a au e. Kwa Kiarabu hii inaitwa fatha. Hii inaitwa fatha. Au namwambia tu kwa ufupi, fatha ni kichoro kinachokuja juu ya herufi hizi, na kichoro hicho kimekaa kama hivi, ni kwa juu uliolala chini kidogo, imelala inakaa juu ya herufi. Kwa hivyo hii ni sawa na hii. Hiyo ya kwanza nitaziweka vizuri baadaye. Kwa hiyo hii tunasema inaitwa fatha, hii inaitwa fatha Na inaandikwa ni kichoro kilokaa kama hivi kwa yulolala, ambayo inakaa juu ya herufi, juu ya herufi hizi. Mfano inakaa juu ya herufi. Okay. Kwa hivyo mwanafunzi unamfahamisha hapo kwanza, hii ni nini? Ni mchoro. Hii ni sawa sawa na nini? Akiona mchoro huu uliokaa juu ya herufi ni sawa sawa na herufi A ya Kiswahili au E ya Kizungu. Hii hapa. Okay. Kwa hivyo tunakuja kwenye herufi ya pili. Sauti ya herufi ya pili, irabu ya pili kwa Kiswahili ni E. Kwa Kiarabu tunaambia hapa kwenye Kiarabu hakuna sauti E. Kwenye Kiarabu sauti E hakuna kabisa. Kwa hivyo tunakwenda kwenye irabu nyingine. Kwa hivyo tushapunguziwa hapo. Irabu nyingine inayofuata kwa Kizungu ni E. E. Kwa Kizungu anaita I, lakini sauti hapo hapo Kizungu ndo Kizungu. Wakati mwingine ni I, wakati mwingine ni E. Kwenye kama ukisema ink ni E, na kwenye na au ukisema in, na Kiswahili ndio hiyo E, ingia. Kwa hiyo je, kwenye Kiarabu rahisi, kwenye za Kiarabu ni rahisi, unamwambia mtoto hizi ni rahisi kuliko hata hizi za, sababu hizi zimebabaika babaika. Hapa tunamwambia ni kichoro kile kile kama hichi kilichokaa kimekaa kama hivi, lakini kinakaa chini ya herufi hizi. Unaweza kumwandikia mfano kwenye baa, hichi kinakuja chini. Kwa hivyo hichi kinachokuja chini tunasema ni nini? Ndo i, na inaitwa kasra. Kinachokuja chini kinaitwa kasra na kinakuja chini ya herufi, chini ya herufi, na mfano ni kama huo. Kwa hiyo hapa mwanafunzi msisitize afahamu hii kuliko hii. Msisitize kwanza afahamu hii kuliko kulikumbuka jina. Msisitize afahamu hii kuliko kulikumbuka jina. Kwa hivyo unamwambia kinachokaa chini hapa ni nini? Ni sawa sawa na nini? Ni herufi gani kwenye Kiswahili? I. Kinachokaa chini ni I. Kikikaa juu ni A. Sawa, kichoro hichi kikiwa juu ni nini? Ni A. Kikiwa chini ni I. Huo huo utakuwa ushamwambia ni fatha na kasra. Okay. Tunakwenda kwenye ya tatu. Irabu ya tatu kwenye Kizungu ni O. Sasa tunakuja kutizama vipi kwenye Kiarabu. Kwenye Kiarabu hapana. Kwa hivyo hutosikia kwenye Kiarabu sauti O. O hutoisikia kabisa. Hiyo ni makosa ukisikia pahali mtu anasema Kiarabu au yani kwenye Quran, nazungumza Quran, sizungumzi lugha ya Kiarabu. Japo kama najua kama hakuna sauti hii kwenye Kiarabu, lakini tunasema kwenye Quran. Kwenye Quran tukisoma Quran hutoisikia sauti hii O hata pahali pamoja. Kwa hivyo hapo tumewekewa urahisi vile vile. Kwa hivyo tumepungua. Kwa hivyo kazi ya ufahamu kama huku ukumbuke 4, sasa hivi huku unakumbuka 2 tu. Kwa hiyo hapo tunakwenda kwenye herufi ya tatu, irabu ya tatu. Irabu ya tatu ni kwa Kiswahili U, kwa Kizungu ni U, lakini kimatamshi ukija ukitamka vile vile hii inakuja U. Kama ukisema put ni p u t, p u t. Na kwa Kiswahili ni U, rahisi U. Kwa hiyo U mtoto namwambia kwa jina lake ni dhama, dhama, na inavyoandikwa hii inakuja juu tena, lakini hii inakuwa kama ni kiwau kidogo, ni kiwau kidogo kinakuja juu ya herufi. Unaweza kutafuta mbinu ya kumfundisha mwanafunzi kukumbuka kwa nini iwe u, kwa sababu unaposema wau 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 u u, kwa hivyo inakuwa ndio maana kikae kwa kiwau kidogo, unakuwa kwa mwanafunzi akikumbuka hii ilikuwa nyuma tayari, masomo ya nyuma kayahifadhi vizuri, kayajua vizuri, anajua ni u wau U, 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 U. Kwa hivyo U inakaa juu, na mfano unaweza kumwandikia mfano inakaa juu ya herufi. Hapa tunatizama vipi zinakaa. Usimwambie chochote hapa. Mwambie tu hii inakaa juu ya chini ya herufi, hii juu na maumbile yake. Atizame alama inayokaa juu, alama inayokaa chini, atizame na tofauti ya maumbile kwa hapo. Kwa hivyo hapo tayari mwambie mwanafunzi atizame tena, unamuuliza sasa, mchoro huu ukikaa juu ni sawa sawa na herufi gani ya Kizungu au ya Kiswahili? Atakwambia A. Ikikaa chini ni E. Ikikaa alama hilo kaa kama wau ndogo, ikikaa juu inakuwa juu ni U. U. Kwa hivyo kiufupi zinakuwa ni wepesi kwa mwanafunzi kuzifahamu, kimwambia kwamba hazitoweza kukubabaisha, kwa sababu kwanza hii haifanani na hizi, na ikiwa hazifanani na hizi, na maana hii ya mwanzo ndio iwe ni rahisi kwa mwanafunzi kuijua ni U. U itakuwa ya mwanzo kwa sababu iko peke yake. Kwa hivyo utamwambia twende tena, mfungulie kwenye Quran, tunatazama viherufi bila kumwambia chochote kwanza, na unamuonesha herufi kwenye Quran. Hii tumesema ni sauti gani? Hii sauti ya hii ni nini? U. Tukija hapa sauti ya hii iliyoko chini I, sauti iliyoko juu. Mara moja tu mbili tatu pale, kwamba kuhakikisha tu kwamba kakufahamu hizi. Kisha kuhakikisha kama kafahamu, sasa tunakuja kwenye kuziunganisha hizi na hizi akapata sauti. Sawa? Hapo mfahamishe mwanafunzi kwamba Kizungu, uandikaji wa Kizungu unaanzia kinyume nyume, ni kushoto kwenda kulia. Lakini kwenye Kiarabu na Qur'an ilivyoandikwa tunasoma kuanzia kulia kwenda kushoto. Hiyo ya kwanza. Sawa? Kwa hivyo kwenye akili yake ajue kama tutakachokiandika katika kusoma tutaanza kuanzia huku tuje huku. Okay? Sio kama Kizungu. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwamba mfahamishe mwanafunzi sasa irabu za Kizungu. Unapoandika irabu ya Kizungu inakuja baada ya herufi inayotaka ile irabu. Baada ya herufi inayotaka irabu. Kwa mfano unataka kuandika ba, unahitaji consonant B na irabu A. Kwa hivyo B na A, B inakuja mwanzo, A inafuata, kwamba ndo unapata neno ba. Kwa Kiarabu unamwambia mtoto kwenye Quran, maandishi ya Quran, kila kitu tunafanya kubana matumizi, tuna save dunia, tuna save makaratasi, vitu vinafanywa rahisi, tunataka kusave nafasi hapa. Kwa hivyo katika Kiarabu hii a inakuja juu ya ile herufi. Kwa hivyo uandishi wa Kiarabu utakuwa kama hivi. Ukitaka kuandika ba unaandika kama hivi. Ba. Ukitaka kuandika ma unaandika konsonanti kwanza na irabu inakuja juu. Kwa hivyo tunakuja kwenye mifano sasa, ndo namwambia mwanafunzi okay, tukitaka kuandika ba tunaandika b yetu ambayo ni ba kama kule, na sauti yake ni b, ba au b, sauti yake ni b. Tunataka na sauti na irabu a. Unamwambia tena irabu a ni alama gani mwanafunzi? Sasa unamuuliza tunataka irabu a. Irabu a ni alama gani? Atakwambia ni kichoro, kiko juu, kiko chini. Muulize mwanafunzi, atakwambia kiko juu. Kwa hivyo hapa tunapata ba, ambayo hiyo itakuwa ni sawa sawa na hii hapa, ambapo kwa uandishi wa Kiswahili au wa Kizungu ni sawa na kuandika ba. Sawa? Kwa hiyo unakwenda tena mwanafunzi unamwambia okay, kama nataka kuandika B kuna consonant B, tuna na irabu E. Kwa hivyo tunakuja tena consonant hii itakuwa tayari kishajua, kwa sababu herufi hizi tushasoma nyuma, ni rahisi tu. Hii ni nini? Atakwambia hii ni sasa na ba au b. Kwa hivyo tunaandika ba. Na hii ni sauti gani? Hii ni irabu kwa Kiswahili au kwa Kizungu. Je, irabu hii ni sawa sawa na alama gani? Atakwambia ni kichoro hichi, unamuuliza kinakaa wapi, juu au chini? Atakwambia chini. Kwa hivyo hapo tunasoma nini? Inakuwa hii ni B kama ilivyo B hii. Hiyo ya kwanza tayari. Kwa hivyo unampa mfano kama huo, unaweza kumpa mifano mingi, inategemea na mwenyewe mwanafunzi alivyo. Ukimaliza hapo unamwambia sasa tuchanganye. Kwa mfano kuchanganya, tunachanganya, unapotaka kuandika ba se ba ba ta bata. Kwa hivyo tukienda kwenye bata, hii tayari tunajua ni ba na fatha. Ba fatha hii itakuwa ta. Atakwambia mwanafunzi hii ni ta. Kwa hivyo unaandika ta na nini? Hii ni a. A ni nini? Fatha. Kwa hivyo ta na fatha. Kwa hivyo hapa wakati mwanzo tayari kishajua hii ni a. Kwa hivyo sasa kila akiandika unamuuliza hii ni nini? Akwambie ni fatha. Hii ni nini? Wewe ukianza kusema wewe tu pale mwanzo kumwambia hii ni fatha, na yeye muulize mara kwa mara. Sasa tunapokuja hapo namuuliza hii ni nini? Akwambie hii ni fatha. Alafu unamuuliza fatha inakaa wapi? Juu. Atakuandikia hapo, utamwandikia bata. Okay? Tunakuja hapa nini? Tuseme unataka kuandika bibi. Okay? Kwa hivyo vile vile ile pale kwa hii itakuwa ni rahisi, au unaweza kumpa mfano mwingine. Kwa mfano hiyo hiyo bibi, kwa sababu hapa tunakwenda kwenye kuchanganya sasa maneno hili na hili ili apate kuchanganya na irabu kutengeneza maneno. Kwa hivyo mfano huu huu bibi, hii ni nini? Atakwambia hiyo ni ba. Tunaandika tena ba. Na hii ni nini? Aseme kasra. Akizunguka, kwa sababu ndio kwanza kama unaweza kuandikia kama hivi, au kama umeandika kwenye buku muoneshe. Tumesema hii ni nini? Hii ni kasra. Kasra inakaa wapi? Kasra inakaa chini. Kwa hivyo hapo tukisoma inakuja vipi? Ni BB. Huku anaona na huku anaona. Kwa hivyo atajua, unamwambia kwamba si kwamba ni mambo mageni au ni kitu nini, ni kitu ambacho ni kawaida kama unachosoma, kama unaweza tayari ushasoma skuli, watoto wanaosoma, naambia unachokisoma hapa ni sawa sawa na hichi, tofauti yake ni uandishi tu. Kwa hivyo tunachopigana, hatupigani kwamba kuingiza kitu kipya, Ni kitu kidogo tu kwamba tumebadilisha maandishi, tumebadilisha ule uandishi. Sawa? Haya, sasa wacha tumweke mwanafunzi mfano mwingine. Sasa wacha tumweke neno jingine. Tunaandika mfano, unamuuliza mwanafunzi hiyo ni nini? Atakwambia hii ni sawa na, tukimuuliza ni nini, akwambie kwa herufi ya Kiarabu. Hiyo ni nini? Atakwambia ni sawa na ba. Kwa hivyo tunaandika ba yetu tena. Tunakuja na hii ni nini? Aje hapa, atakwambia hiyo ni, akwambie ni dhama. Dhama ni nini? Dhama ni kama kiwau kiloko juu. Kwa hivyo tunaweka kiwau kidogo kiloko juu. Unamwandikia herufi nyingine. Hii ni nini? Hiyo ni K. K, hii ni K. Kwenye Kiarabu atakwambia ni kaf. Atakuwa tayari anajua kaf inaandikwa vipi, iko vipi. Kwamba tizama hapa tunaandika herufi kubwa, ndio maana na huku mnaandika herufi kubwa. Sawa? Alafu tutakuja kuchanganya, atajua mtoto vya kuchanganya. Sawa? Kwa hiyo hii ni K, baadaye unamwandikia tena hii ni nini gani kwa Kiarabu, ni herufi gani? Atakwambia ni irabu, lazima akwambie ni irabu U. Irabu U inaandikwa vipi? Ni kiwau juu. Rudia, muulize, rudie swala, lirudie, lirudie ili mwanafunzi mwe mnafanya pamoja na yeye ajumuike katika somo. Usifanye peke yako kabisa.
Njia nini ujanja hapa ni kwamba mwanafunzi arudie, mwanafunzi ajumuike, ndio inafanya wepesi wake kufahamu. Kwa hivyo atakuandikia na hapa, kama ninavyosema, inakuwa kwa wanafunzi inategemea na wanafunzi. Wanafunzi wengine wanapenda na wao washiriki. Hiyo itakuja kwenye somo jingine tukishakumaliza ufundishaji wa herufi. Inshallah nitatayarisha somo jingine la kusaidia vipi ufundishaji, usomeshaji kiujumla. Tutakuja kufahamishana njia tofauti tofauti ya kumwambia mwanafunzi, lakini kwa hapa kwa vile tumelianza hili somo, nitamwambia wanafunzi wengine, pengine ukimwambia hivyo atakutolea macho tu. Ukiona wanafunzi kama hao utamuuliza na hangaika, tumia njia nyingine. Mbinu nyingine ni kwamba kama kuna ubao mwite, mwambie njoo niandikie, nimeandika kaf tayari, nishaandika kaf hapa, hii ni nini? Aje atakuja ubaoni atakuonyesha ni zama iko wapi, hii hapa imekaa kama nini, muulize, imekaa kama kiwau kidogo, niandikie hapa, atakuandikia. Tena usijali hata kama atakuwa anaandika kama mwandiko wangu mie, wewe usijali, muhimu vyovyote tu, hata kama itakuwa haikuelekea, alimradi akishakuwa na. Kwa hivyo pale nampa yeye ufahamu. Kama unakaa na watoto wa duara, watoto wanakuwa wanapenda, wengine wanapenda kutizama, wengine wanapenda na wao washiriki kuandika, watakuonyesha tu hii hapa, si lazima andike. Kila mbinu ya kufanya mtoto kwamba asichoke unapokuwa naye, ili na yeye apende ili haya masomo yanavyokwenda. Kwa hivyo hapo tayari tumepata, unamwambia kwa hivyo hii ni bu ku na huku hii ni u na ku. Usimwambie hapa, sipendelee sana kumwambia mwanafunzi azisome hizi kwanza. Kwanza nataka ajue hizi, hii ni u na hii ni, kwa sababu hizi tayari tushazijua. Sawa. Kwa hivyo tukimaliza hapo tayari itakuwa zote tatu, tushapata fatha, kishaijua kasra, kishaijua nadhama. Sasa tunakwenda kumchanganyia. Okay? Sasa katika kumchanganyia hapo ndo unaweza kumwambia mwanafunzi ukamfahamisha kwa maandishi ya kuchanganya. Sasa kwa sababu pale tulikuwa tunasoma tunazitaka tuzijue tu irabu, tayari irabu kishazijua, unamfanyia checking ya mwisho. Tayari irabu kishazijua, unamfanyia checking ya mwisho, muulize, okay, hii ni nini, irabu gani kwa Kizungu au Kiswahili? Ni a. Ni sawa sawa na nini na irabu gani kwa Kiarabu? Fatha. Alama yake a ni kichoro kilichoko juu. Na hii ni nini? Ni e. Sawa sawa na irabu gani kwa Kiarabu? Atakwambia hakuna. Okay, hii ni nini? Ni e. Sawa sawa na irabu gani kwa Kiarabu? Kasra. Imekaa vipi? Ni kichoro kiloko chini. Hii ni nini? Ni o. Ni sawa na irabu gani kwa Kiarabu? Atakwambia hakuna. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hii ni nini? Ni u. Ni sawa na irabu na gani ya Kiswahili ya Kiarabu? Atakwambia ni dhama. Imekaa vipi? Ni kiwao iko juu. Una check basi unaendelea. Kwa hivyo sawa, tulizitizama zile mwanzo tumeandika kwa herufi kubwa, sasa tunaandika kwa herufi ndogo. Mwambie mwanafunzi asome, kama anajua kusoma atakwambia kalamu, kalamu. Okay. Muulize tena kwa Kiarabu tunaandika upande gani? Atakwambia tunaandikia kulia. Hii ni sawa na nini? Kafu. Kubwa ndogo? Ndogo. Kafu ndogo. Sawa? Hii ni nini? Ulize mwanafunzi sasa, hii ni nini? A, hii hapa. A ni sawa na nini? Fatha. Inaandikwa vipi? Ni kichoro hichi. Inakwenda wapi? Juu ya nini? Okay. Inakwenda wapi? Juu. Juu ya nini? Juu ya kafu. Kwa hivyo tunaweka juu ya kafu hapo. Okay. Tunakwenda herufi nyingine. Ni nini? Lam. Kubwa ndogo? Ndogo. Kwa hivyo ikiwa ndogo inaunga. Kinachofuata ni nini? Ni a. A ni sawa na nini? Ni fatha. Fatha imekaaje? Ni kichoro hicho kinakaa wapi? Juu ya herufi inayohitaji. Kwa hivyo herufi yetu inayohitaji fatha ni hapa, ni lam. Kwa hivyo tunaweka hii herufi gani? Mim. Kubwa ndogo? Ndogo. Kwa hivyo tunaandika mim ya herufi ndogo.
Kinachofuata ni nini? U ni dhama. Ni irabu gani huku? Ni dhama. Kinachofuata ni nini? Ni u. U ni sawa sawa na dhama. Dhama inakaa wapi? Juu ya mim, ndio inayotaka mu, tupate mu. Kwa hivyo inakaa juu ya, kwa hivyo namwekea hapo mu. Kwa hivyo hapa soma ka la mu na huku ka la mu. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba maneno ni yale yale, tofauti ni herufi, uandishi tu ile herufi. Kwa hiyo mwandike tena hayo hayo, unazibadilisha tu sasa. Kwa hiyo tunakuja tena, herufi ni zile zile. Hii nini? Ka li ma. Kwa hivyo namwambia vile vile mwanafunzi K ni sawa sawa na, nitakwambia kaf, tuweke karibu. Kinachofuata na hii ni nini? Atakwambia ni fatha. Fatha inaandikwa vipi? Ni kichoro kinakuja wapi? Juu. Kinachofuata ni nini? Lam. Baada ya lam ni nini? Atakwambia ni kasra. Kasra ni nini? Kialama kinakuja chini. Alafu tuna M. M ni sawa sana nini? Mim. Tutakuandikia mim. Kinafuatwa na nini? A. A tumesema ni nini? Ni fatha. Kwa hivyo inakuja juu ni kalima. Kwa hivyo hapo mtoto atakuwa tayari kishajua, unamfanyia mazoezi. Inaweza kuwa kama hayo, unaweza kumpa mifano mingine, ali mradi kwamba awe kishajua vipi inavyokwenda. Halafu baada ya hapo unaweza ukamwambia mtoto akupe mifano wewe mwenyewe kwa kufungua kwenye, kumuonyesha mifano kwa kufungua kwenye Qur'an. Kwa mfano hapa, mpaka tukishakufikia hapo itakuwa tayari mwanafunzi kishafahamu. Tukija kwenye kitabu chetu hichi ambacho tunafundishia huku, au watu wengi wanaofundishia kitabu hichi huku, utakuta kwenye somo la kuanzia kwenye somo la 4 hapa kuna alifata a, bafata ba, tafata ta, ni somo ambalo linakuchukua muda. Halafu uje tena chini afanye mazoezi ya hiyo alifata a, mimfata ma, ama, rafata ra, ama ra. Sasa hapa mtoto atakuwa anasoma hizi alifata a, mimfata ma, tofauti na atakavyokuja kuzisoma hivi, kwa sababu hapa atakuwa anajua nini anachokisoma. Kwa hiyo hapo utakuta tayari kwa kufahamu hivi tushakava somo la 4, lesson ya 4 na mazoezi yake imefanya. Lesson ya 5 ni kasra. Tayari hapa mtoto hata ukamwambia vipi, anaweza kufahamisha hichi cha chini ni nini, ni kasra na kina kazi gani, atakwambia ni sawa na e, okay, na mazoezi yake. Na somo la 6. Kwa hivyo unaweza kutumia hii baada ya somo la 6 mazoezi hapa kwa kufanya mazoezi ya somo la 6, au utatumia mfano huu wa kwenye huu mwongozo ambao imewekwa hapo. Unaweza kumwambia mwanafunzi afate hii, afanye mazoezi hii, kama anachukua nyumbani, mpe nyumbani akafanya mazoezi. Mazoezi ndio atakomfanya mtoto aweze kukumbuka ni nini na nini na nini. Na ndio sana napenda kama ninavyokuambieni mara kwa mara, kila ukimaliza hivi mfungulie kwenye mashafu. Mfungulie kwenye mashafu, hakikisha unamuonesha herufi zenye, yani unamuonesha maneno yenye herufi hizi tu. Epuka yenye vitu vingine, yenye shada, yenye sukun. Epuka hivyo. Jaribu kumuonyesha hizi tu, mwambie kila atakapoziona mwambie hii inatamkwa vipi? Ka. Kwa nini kuna hichi hichi juu ni sawa sana nini? Muulize maswali. Kila mara muulize maswali, hichi ni nini, kinafanya kazi gani, kwa nini kipo hapa? Okay, kama hii ni nini? Ni kaf kubwa ndogo ndogo. Hicho hapo juu ni nini? Ni fatha. Okay, na inatamkwa vipi? Fatha ni sawa sana nini? Atakwambia ni sawa na a. Kwa hivyo sauti ya hii ni k na hii ni a k. Vile vile hii sauti yake ni nini?
L na hii li. Kwa hivyo na hii ni i, ukichanganya ni li. Hivyo hivyo unakwenda, mtoto anafahamu na mazoezi, mazoezi, mazoezi. Sasa hapa labda niongeze kitu kimoja ambacho nitakuwa sija au tulichosoma nyuma, tulichofanya nyuma, niliposema kwamba tunaposema alif kwamba haina sauti. Kwa mfano kama kwenye kitabu hivi somo la mfano wa mwanzo unasema kwenye alif fatha a, kwenye mazoezi mfano wa mwanzo unasema a ma ra. Kwa hiyo utakuta a ma ra. Hii tunajua ni m sawa na mim m, na hichi cha juu ni fatha, alif ni a, kwa hivyo ma, na hii tunajua r ni r, na hii tunajua fatha ni a. Kwa hivyo hii tunajua ni nini? Ya juu ni a. Kwa hivyo tayari tumepata amara. Hii je ni nini hapa? Kwa hivyo utakuta alif hapa haina sauti yoyote. Hakuna sauti ya alif. Tuna sauti a ambayo ni tuna sauti ya a ambayo ni hiyo hapo. Tuna sauti ya mim ambayo ni hii hapa. Tuna sauti ya a tena ambayo ni hiyo hapa. Tuna sauti ya r ambayo ni hii, na tuna sauti ya a tena ni hiyo hapa. Kwa hivyo sauti ya hii hapa haipo. Kwa hivyo ndo pale tukasema kwamba alif haina sauti, kwa sababu unaposema a ma ra kinachotamkwa ni a. Sasa kwa sababu tu kwa alifu, kwa sababu irabu za Kiarabu irabu zake haziwezi kukaa peke yake peke yake. Huwezi ukakuta kama tunavyoandika Kiswahili hapa ikakaa peke yake bila ya herufi, bila ya kitu cha kuzuia. Kwa hivyo alifu ndo inatumika kubeba irabu. Inaweza ikawa a, inaweza ikawa u, inaweza ikawa i. Okay. Kwa hiyo ni sawa sawa. Kinachosomeka hapa ukisema i ni i, ukisema u ni u. Kwa hivyo utakuta alifu yenyewe hakuna sauti yake. Alifu haina sauti. Nafikiri hapo tutakuwa tushafahamiana. Tukimaliza hapo, mwanafunzi anakuwa tayari kisha kamilisha hapo na yuko tayari kuendelea somo jingine. Kwa hivyo mwongozo huu wa kufata upo kwenye linki hapo chini, na mnaweza kufata kwa kufanya mazoezi hii au kufanya mazoezi kwenye Quran, au mtu kama anataka zaidi. Lakini uzuri kama mtakuwa nazo, mna print hizi, mwape watoto waende nazo, wafanye nazo mazoezi. Mazoezi ndio kitu muhimu. Kwa ufupi tumemalizia hapo, na labda nikumbushe tu mtu yote mwenye wazo, mwenye maelekezo, kama kawaida anaweza kuweka kwenye comment, na tunakuombeni mweke comment, mu like, au kama huja subscribe na kuomba kwa subscribe kwa kurahisishia wewe na sisi pia zaidi na wewe kwamba ikitoka tu somo upate kulipata kuendeleza. Kwa hivyo mpaka wiki nyingine kwa somo jingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.